Ilikuwa haendi kutumika kwa sababu Diamond alikuwa analipia kila kitu. Then mna hela milioni 20 hapa. Umeshaelewa? Then wakarudi Bongo. Walivyorudi Bongo, mzee akawa anahudhuria kliniki. Umeshaelewa? Matibabu ambayo yamefanyika kule huko anatakiwa anahudhuria kliniki, kufanya check up, kupewa dawa zingine ambazo zimeisha, unaelewa? Diamond akawa anahudumia pia. Umeshaelewa? Akawa anafanya vyote. Then akawa anamtuma Don Fumbo, unamfahamu? Mtu wa finance wa Diamond. Bwana, shika hii milioni kadhaa wapelekee tena ili uendelee ku. Ndio maana hata Mkubwa Fella alivyokuwa anaumwa hakuna mtu alikuwa anajua. Uongo. Diamond alitaka iwe kimya kimya, sababu ile ni kama mzazi wake. Huwezi kumtangaza mzee anaumwa na Diamond, yani haitaleta picha nzuri. Umeshaelewa? Alitaka iwe kimya kimya kwamba mzee atibiwe, apone, arudi, watu waone kama surprise. Umeshaelewa? Sasa ilipokuja kubadilika hizi ile zinazotoka, Diamond akamwona mara mke huko Dubai. Umeshaelewa? Ah, jamani. Mama mimi namfahamu. Maisha najua na ana matatizo. Dubai anafuata nini mzee anaumwa? Anyway, acha nisifualie mambo ya watu. Katulia. Kaendelea matibabu. Sasa Diamond alichoona sasa inawezekana anatoa hela zinaenda sehemu ambayo sio sahihi. Mimi ninachofanya sasa hivi, mzee akihitaji dawa namnunulia dawa.
Si tena kutoa pesa.
Sio tena kutuma sio milioni 10, milioni 5, milioni 20. Ah ah. Mzee unahitaji hela. Unahitaji dawa. Dawa gani? Fulani fulani. Nendeni mkachukue dawa mpelekeni mzee. Dawa zinaletwa mama, dawa hizi hapa. Sawa? Dawa hizi hapa. Mzee akienda kliniki Diamond anagharamikia, anaenda kliniki. Sawa? Usafiri. Nini dawa hizi hapa. Mama ndo hapo mambo yalipobadilika, kaona sisi tunahitaji Diamond atusapoti. Atusapoti vipi? Kwa nini alete dawa? Wewe tutumie sisi hela tunaenda kununua. Umeshaelewa? Sisi tunanunua dawa. Piga akasema hapana. Alivyoona hivi akawa anataka yeye amsimamie Mkubwa Fella. Bana, mleteni mzee, mimi nitamsimamia. Kwani kuna shida gani? Mimi na nyumba takaa, mimi nitasimamia nita kila kitu. Nyinyi mtakuwa mnakuja kumwangalia mzee wenu, ila mimi namweka madaktari na watu wangu wa kumwangalia. Kaona oh, haiwezekani. Sisi tunadili na mzee wetu wenyewe. Sijasema hatudili naye. Mtakuwa mnakuja kumwangalia, mimi nagharamikia kila kitu. Kaona hapana. Sasa Diamond walivyoanza kuzungumza akasema Diamond ndio anasababisha watu wasimsaidie Mkubwa. Kivipi? Watu wengi wakawa wanaogopa kumsaidia Mkubwa Fella. Wanaogopa kumsaidia kwa sababu wanajua.